Balozi wa Kenya nchini China, Sarah Serem, amesema kuwa anahitaji muda zaidi ili kuwezesha usafiri wa Wakenya waliokwama China kwa madai ya kumalizika kwa muda wao au kwa muda wa visa zao. Vilevile alisema kuwa serikali imefanya mashauriano ya kupunguzwa kwa nauli hadi shilingi 75,000 kwa wale watakaoweza kujilipia. Mbali na hayo, amepinga vikali madai ya unyanyasaji wa Wakenya nchini humo baada ya video zilizosambaa mitandaoni, akisema kuwa hakuna ripoti ya kunyanyaswa kwa Mkenya yote ambayo au ambazo zimewasilishwa ofisini kwake.
They are two saying first is too soon. We cannot be able to get all the necessary documentations for us to be ready to leave on first. And we are in consultation, of course, with the headquarters, and this was simply but a suggested date.
Okay.
I am sure once we, because that will be dependent on when everybody else that has registered to leave will have all his papers or her papers ready. The government has negotiated rate to $750.
Okay.
This is what is expected of those that have registered. And indeed, it's on the basis, on account of that, that people have registered to exit. We have ensured that the mistreatment that was initially meted was stopped. Most of the Kenyans were put on quarantine free of charge. Some of them are being accommodated and housed free of charge, courtesy of the government of China. And I think we just need to appreciate some of the positive things that have been done so far in the maintenance of our people, including the students in Wuhan.